Takwimu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linalojishughulisha na mazingira UNEP zinaonyesha kuwa kila mwaka zaidi ya tani milioni 11 za taka za plastiki zimekuwa zikiingia katika vyanzo vya maji, hasa bahari, maziwa na mito duniani kote. Sehemu kubwa ya taka hizi hutokana na shughuli za kila siku za kiuchumi na kijamii, ikiwemo uvuvi, utalii, usafirishaji, biashara na kadhalika. Tafiti zinaonyesha kuwa iwapo hali hii itaendelea bila kudhibitiwa, huenda kukawa na taka nyingi za plastiki kuliko samaki katika maziwa na bahari ifikapo mwaka 2050. Kwa hapa Tanzania hatuko salama. Tafiti kadhaa zimeonyesha kuwa taka za plastiki ikiwemo nyavu zilizotelekezwa zimetapakaa katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na fukwe za bahari, maziwa na mito, ambapo baadhi ya viumbe wakiwemo samaki vimethibitika kuwa na vipande vidogo vidogo vya plastiki, kitaalamu tunaita microplastic, katika matumbo yao. Kadhalika, taka za plastiki zimethibitika kuwa chanzo cha kuenea kwa vimelea vinavyoweza kupelekea usugu wa madawa au kwa kitaalamu vinaitwa antimicrobial resistant bacteria. Kwa upande wa nyavu zilizotelekezwa zimeendelea kuzagaa na kunasa samaki bila uangalizi wa binadamu, kitaalamu tunaita ghost fishing. Hali hii sio tu inatishia uendelevu wa sekta ya uvuvi, uchumi wa jamii na usalama wa chakula kitokanacho na protini ya samaki ambayo hutegemewa zaidi na jamii inayozunguka maziwa makuu pamoja na bahari, bali pia taka hizi zinadhoofisha malengo mtambuka ya mchango chanya unaotokana na uchumi wa buluu.
Fukwe zikiwa safi, ziwa linakuwa safi na salama. Na kampeni hii tunaizindua leo, lakini itaendelea pia katika maeneo mengine ya maziwa makuu ya Tanzania ambayo ni pamoja na Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Sisi wakazi wa mkoa wa Mwanza, sisi wakazi wa jiji la Mwanza, kila mmoja wetu kwa nafasi yake ana wajibu kuweza kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanakuwa safi na salama, kuhakikisha kwamba tunachangia kwenye kuonyesha kwamba dunia ni mahali salama pa kuishi kwa kuweka mazingira yetu katika hali ya usafi. Kuna uhusiano mkubwa sana na hali ya mazingira na afya ya akili. Sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la afya ya akili, lakini kama tunatunza mazingira yetu yakiwa vizuri, fukwe zikawa vizuri, jioni jamii wakaja wakatembelea fukwe, wakawa wanaangalia maji, mazingira yakiwa mazuri, inasaidia kwenye kutibu afya ya akili.
Kuimarisha swala la usafi wa mazingira, especially katika siku hizi ambazo tunaziita ni mwisho wa mwezi wa usafi. Tumekuwa tukifanya usafi katika maeneo mbalimbali, lakini jamii mwitikio wake bado uko chini. Hivyo tunatoa rai kwa jamii kuhakikisha maeneo yao wanayasimamia wenyewe. Kama una eneo la nyumba au la biashara, utahakikisha eneo lako linakuwa safi, na maafisa afya na mazingira na watendaji wa kata watapita kutembelea kuona hali ya usafi badala ya kuja kuwafagilia nyinyi mmekaa.